Klabu ya Liverpool inakwenda kuandika historia mpya katika ulimwengu wa soka kuhusiana na thamani ya jezi zake, na hii ni mara baada ya kwenda kufunga mkataba wa udhamini wa jezi za timu yake unaoweza kuwa ni wa euro milioni 94 kwa mwaka, na kuifanya klabu ya Liverpool kuwa na mkataba wenye thamani zaidi kifedha katika historia ya soka. Jezi hizo za Merseyside zimekuwa zikifadhiliwa na Standard Chartered kwa miaka 12 iliyopita katika mkataba ambao ulikuwa na thamani ya paundi milioni 46 kwa mwaka ulipopitiwa upya mwaka 2018. Hata hivyo, mkataba wao wa sasa unamalizika msimu ujao wa joto, na huku mazungumzo yakiendelea na Standard Chartered na Liverpool wanatafuta kiasi cha rekodi katika mkataba wao ujao. Mkataba mpya wa euro milioni 94 utazidi paundi milioni 70 uliolipwa na Emirates kwa Real Madrid katika mkataba ambao pia ulikuwa na thamani ya juu zaidi ya udhamini wa sasa, ingawa mkataba huo pia unatarajiwa kuongezwa katika mwaka ujao. Kwa sasa mkataba mkubwa wa udhamini wa jezi kwa timu katika Premier League katika taifa la Uingereza, yani ligi kuu, ni Manchester United ambao wanadhaminiwa na TeamViewer wenye thamani ya karibu paundi milioni 55 kila mwaka. Tottenham ilitia saini mkataba mkubwa zaidi kwa mfadhili wa jezi katika historia ya ligi kuu katika taifa la Uingereza, mkataba wa jumla wa paundi milioni 313 na AIA, ingawa hiyo ni miaka 8, ikimaanisha kuwa thamani ya jezi hiyo ni paundi milioni 39 pekee kwa mwaka. Mkataba wa Chelsea pamoja na 3 pia unaisha msimu ujao wa joto na ulikuwa na thamani ya paundi milioni 47 kwa mwaka, ni faida zaidi kuliko mkataba wa sasa wa Liverpool. Mimi ni Harith Jaha.